Kwa matukio mengine mengi zaidi, usisahau kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Asante.
Ninakumbuka wakati fulani tulienda kufungua daraja la Umoja kule kati ya Tanzania na Msumbiji. Aliyeshughulika kulisimamia kulijenga na kulichora usiku kucha, nimemlazimisha kwa masaa kwa siku 3 mfululizo. Wakati wa sherehe hakutajwa hata jina. Nilipoona kwamba kuna uwezekano asitajwe kabisa, nilipopata nafasi ya kusalimu nikamuita kwamba hili daraja limejengwa na Mfugale, tena ni Muhehe wanaozoea kujinyonga wanapofanya kazi zao. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwapongeza wataalamu wetu ambao kwa kweli kwa siku zote wamekuwa wakifanya kazi kubwa, lakini saa nyingine hata shukrani huwa hatuwapi. Lakini nichukue nafasi hii tujipongeze sisi wa Tanzania kwa juhudi kubwa ambazo tumefanyika ndani ya nchi yetu kwa kufanikiwa kujenga madaraja makubwa makubwa kwa wakati mfupi sana. Kuna daraja la Mkapa lilishakamilika na inawezekana watu wengine wameshasahau kwamba pale kwenye daraja la Mkapa palikuwa na mateso makubwa. Watu walikuwa wanakaa pale hata miezi 5 hawavuki kuja Dar es Salaam. Kuna daraja la Kikwete ambalo linaunganisha Kigoma na mkoa wa Tabora, nayo limekwisha malizika, lina urefu wa kilomita 2.75. Kuna daraja la Umoja, kuna madaraja mengine yanaendelea kujengwa. Na ndiyo maana waziri wa ujenzi aliponifata akaniambia kwamba kuna daraja la Mkapa, kuna daraja la Kikwete, na wewe mzee unaonaje tukilipa hili jina lako? Nilikataa. Kwa sababu mawazo mazuri ya kuanza kulijenga jengo hili, daraja hili, yameanza tangu enzi za baba wa taifa. Mimi kama yapo niliyoyafanya, nilikuwa natimiza wajibu wangu. Sistahili sifa yoyote. Nilitimiza wajibu wangu kama mtumishi wenu. Lakini katika hili daraja ambalo ni muhimu sana, niliona pia si vizuri likaitwa jina langu. Kwanza jina langu lenyewe sio zuri, Magufuli lirefu lirefu. Halileti raharaha. Na mimi ninafikiri kama Wizara ya Ujenzi itakubali kwa kumbukumbu ya umuhimu wa daraja hili na kuwaenzi viongozi wetu walioyafanya makubwa katika nchi hii, na hasa kwa sababu sheria namba 13 ya mwaka 2007, nafikiri kifungu namba 26 kinampa mamlaka waziri kupendekeza jina, lakini kwa sababu waziri yule anateuliwa na rais, na kwa sababu wapo viongozi wazuri katika nchi hii waliofanya makubwa sana, waliounganisha watu makabila yote zaidi ya 121, tukazungumza lugha moja ya Kiswahili, hatukubaguana, tukapendana bila kubaguana kwa dini, bila kubaguana kwa makabila yetu, na bila kubaguana kwa vyama vyetu. Na kwa sababu daraja hili nalo halitabagua, CCM watapita hapa, Chadema watapita hapa, na mstahiki meya wa Chadema wa jiji la Dar es Salaam amepita hapa.
Makabila yote yatapita hapa. Mimi kama mtaniruhusu ndugu zangu, angalau hili daraja tuliite daraja la Nyerere. Nyerere oye! Wangapi wanakubali basi? Basi kwa sababu mmenikubalia, nina uhakika sasa wizara mtafanya utaratibu ili daraja hili liitwe daraja la Nyerere kwa heshima kubwa ya baba wa taifa aliyoyafanya katika nchi yetu. Lakini daraja hili si daraja tu kama daraja. Daraja hili litajenga uchumi wa Dar es Salaam, lakini pia wa Tanzania nzima. Wapo watu watakaokuwa wanakuja kwa ajili ya utalii wa daraja hili, na hasa usiku linavyopendeza. Lakini wapo watu hasa watani zangu Wazaramo watakuja kufungia ndoa hapa. Kwa sababu hapa ni mahali penyewe, ili hata picha zitakapotoka mtu atasema nilikuwa Ulaya. Na ndiyo maana hata nchi za jirani wameanza kutamani tamani daraja hili. Sasa katika kutamani tamani hivyo, ili mahali pa kuingilia patakapokuwa na picha nzuri ya baba wa taifa aliyejenga umoja wa Watanzania, mimi ninaona mtakuwa mmenipa zawadi kubwa sana, na nina uhakika Watanzania tutakuwa tumewapa zawadi kubwa sana. Ndugu zangu, kama nilivyosema, daraja hili wameshiriki Watanzania wengi kwa nguvu zao katika kujenga. Palikuwa na changamoto nyingi. Ninakumbuka wakati wakichimba pillars wakitegemea kwamba zitaenda mita 40, palibomoka kule baharini, ikabidi wachimbe mpaka mita 80. Na ndiyo maana mimi saa nyingine huwa najiuliza, Watanzania kila mmoja amekuwa ni injinia. Wanapofika hapa kwenye structure kama hii ambayo ingeweza kujengwa tu Ulaya, leo imejengwa Tanzania. Lakini sisi Watanzania tumekosa uzalendo hata wa kusifu kazi nzuri zinazofanywa na wataalamu wetu.